Acheze na nini na wasiwasi wa hali ya juu, lakini utulivu ukawa umekosekana. Lakini walipofanya plan B akaingia Pipino. Pipino ni mchezaji mzuri, lakini bado yes, lakini bado anaonekana bado ana uoga wa tuseme uoga wa timu ya taifa, lakini inshallah biidhnillah taratibu taratibu mambo yote.
Ambaye hakumaliza mchezo. Unafikiri anahitaji counseling ili kuendelea kuwa sawa kulinganisha na umri wake, na ni mashindano makubwa pia?
Of course. Yes, of course, kwa sababu mchezaji yoyote anapokuwa mdogo lazima anahitaji counseling, lakini kuachana na hivyo tunashindwa kutumia nafasi mujarabu pale ambapo tunapohitaji. Ina maana baada ya John Bocco typical number 9 tunakuwa kama tuna haso.
Ndio.
Kwa sababu gani? Unakuta Mzize anachezea sana pembeni, katikati mnakuwa hakuna mtu, lakini of course kila kitu plani ya kwanza ilikuwa ni kushinda na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda. Tunaangalia na game inayokuja. Tunaposema kwamba ile Simba tulikuwa tunasema hii tunabeba, sasa tunahamishia huku. Hii ni Taifa Stars, kwamba hili tunabeba.
Umeshakata tamaa kabisa.
Hey, of course unajua asilimia kubwa timu ilikuwa inacheza chini, lakini baadaye watu walipokuwa wana pressure, jamani twendeni mbele, twendeni mbele, watu wakapush tukapata bao. Lakini niweze hii nachomekea tu kwamba na uhakika kabisa timu hii yetu ya taifa inaenda fainali, na naomba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atoe ndege kwa ajili ya mashabiki. Yes.
Kwenda Moi Kasarani Kenya.
Of course isiwe kama ile ndege ya Ganji inatolewa ndege afu tunatozwa hela. Hatutaki ndege ya hivyo. Tunataka ndege washabiki yaani turundikane kwa sababu hii ni ya kwetu.
Turundikane, turundike, mama, turundike
Yes, of course. Kwa hiyo inshallah biidhnillah tuendelee kuombea taifa letu, tuendelee kuombea timu yetu, lakini pia tuzingatie amani itawale katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia katika kila kitu, michezo na kadha wa kadha.
timu yetu.
Mimi sina mengi zaidi ya hayo. Nimeona game, tumecheza vizuri, inshallah biidhnillah next time will be better.
Tumalizie na hili.
Yes.
Nafasi aliyokosa Nasoro Saadun imekuumiza kiasi gani au imekunyong'onyesha kwa kiasi gani?
Of course hiyo inatokea katika mpira, inatokea katika mpira. Yani Nasoro Saadun alikuwa hapewi pasi ice cream, lakini leo nimemwona Mudathir Yahya Abbas fantastic, kwa sababu kipindi cha kwanza fantastic player Mudathir Yahya Abbas kipindi cha kwanza kafanya penetration pass 5 ambazo lilikuwa pasi sukari, na ndio tunataka mchezaji awe hivyo. Yaani mchezaji yoyote tunahitaji composure, ana compose nini katika mechi. Lakini nadhani walimu wataendelea kuangalia kuna makosa wapi, waende kujazia, lakini bado namtia moyo yule bwana mdogo Pipino, bado ni mchezaji mzuri, asikate tamaa. Kikubwa tu mnapoona mchezaji anapoingia kwenye game kunakuwa kuna uoga fulani, kama tunapomuona Manchester United alikuwa kuna mtu anaitwa Amad Diallo, alianza hivyo hivyo kwa uoga uoga, sasa hivi ni mchezaji ambaye anaaminika. Kwa hiyo inshallah next time better, ndugu yangu. Ngoja niende nikacheze Kigoma.